Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha maonyesho ya INGETREX na PPR. Ikiwa leo ndio siku ya kwanza ya maonyesho haya, tutawaletea basi sherehe ya ufunguzi wa maonyesho haya. Hali kadhalika tutawatembeza katika baadhi ya mabanda ambayo yametembelewa na mgeni wetu rasmi ambaye ni Mzee Reginald Abraham Mengi. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni.
Ni furaha kubwa sana kukaribishwa kuja kufungua haya maonyesho na kwa sababu mbalimbali. Kwanza ni kutambua uhusiano wa Tanzania na nchi ya Uturuki kwa miaka mingi sana. Hata katika karne ya 11 Waturuki walikuwa hapa, walikuwa Kilwa, walikuwa Mafia. Na hata leo ukienda Mafia ama Kilwa utakuta mabaki ya majengo yao. Na karne ya 11 hata pesa ya Uturuki wakati huo ikiitwa Ottoman Empire ilitumiwa kwa biashara kule Mafia na Kilwa. Lakini hata leo ushirikiano wetu ni mzuri, na kwa sababu haya ni mambo ya biashara, nimeona ni vizuri Watanzania wafahamu tujifunze nini katika maonyesho. Kwanza, bidhaa zao wenzetu, bidhaa zao zina ubora wa hali ya juu, lakini bei zao ni nafuu. Kwa lugha ya mitaani tungesema bei poa. Sasa tungependa kufahamu siri yao. Inakuwaje bidhaa zao zina ubora wa hali ya juu lakini bei zao ni za kawaida tu? Ndio sababu huko Ulaya hawa ndugu zetu Waturuki wanauza bidhaa zao nchi zingine za Ulaya kwa bei ambazo nchi zingine za Ulaya haziwezi kufikia. Kwa hivyo tungependa kujifunza ni jinsi gani ambavyo wameweza kutengeneza bidhaa zenye ubora wa hali ya juu lakini kwa gharama nafuu. Sababu ya pili iliyonifanya nije ni kwa kutambua kwamba hapa kuna bidhaa za Kitanzania za ndugu zetu wa Tanzania ambazo ziko katika maonyesho haya, na wakaniambia kwamba sababu ya wakaribisha Watanzania washiriki ni ili kutafuta soko au masoko ya kimataifa na kutafuta njia ya kutushirikisha katika maonyesho mengine katika nchi zingine. Kwa hivyo ni vizuri kwa wafanyabiashara Tanzania, ni vizuri kwa uchumi wa Tanzania. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wamesema wako hapa ili kuangalia njia ya kuwa na ubia na Watanzania, kutengeneza bidhaa ambazo wamekuja kutuonyesha. Kwa imani yangu mimi, huu ushirikiano, ubia kati ya wawekezaji wa nje na wawekezaji wa Tanzania ni muhimu sana sana. Ndio njia pekee ninayoona mimi ya kuharakisha ukuaji wa uchumi wetu katika zile sehemu ambazo kuna watu wa nje, kuna wawekezaji wa nje. Kwa hivyo ubia kati ya wawekezaji wa nje na wa Tanzania kwangu ni muhimu sana sana sana. Lakini kwa bahati mbaya, nilivyosema kwa lugha ya Kiingereza, kuna watu wamekuwa mabingwa wa kueleza wawekezaji wa nje kwamba kuna watu ama kuna mashirika ambayo hayapendi wawekezaji kutoka nje. Ningependa kusema tu huo ni uongo, kwa sababu ni uongo mkubwa sana, kwa sababu mtu mwenye akili zake hawezi kupinga Kuwepo na wawekezaji kutoka nchi zingine, nchi za nje. Dunia nzima leo, uchumi wa Amerika kwa mfano ni mkubwa sana na una nguvu sana, na Waamerika wanapokea wawekezaji wa nje au wawekezaji wa nje wa dunia nzima, na wao wana karibu asilimia 30 hadi 32 ya uwekezaji kutoka nje, yani FDI. Sisi ni nani tusikaribishe wawekezaji wa nje? Ukiangalia ni kwa nini watu kama hao wanaeleza mambo kama ya uongo. Mimi nadhani ni kwamba hii ni njia moja ya kujipatia chochote, sijui niite sijui rushwa, sijui, lakini kitu ambacho sio halali. Ili akienda kwa mwekezaji wa nje anamwambia, unafahamu bwana, fulani na fulani na fulani na shirika fulani halipendi wawekezaji wa nje, mimi tu nitafanya uwekeze hapa kwetu, nitatumia mbinu zangu. Kwa hiyo anapata chochote, anapata chakula, labda si umaskini wetu unatusumbua, lakini kwa bahati mbaya wako watu kama hao. Lakini kusema kwamba hatupendi wawekezaji wa nje ni kama ni matusi, kwa sababu wanafahamu hilo, hakuna mtu mwenye akili zake timamu na mfanya biashara mwenye akili zake timamu anaweza kupinga wawekezaji wa nje. Ninachosema lakini kwamba jitihada zifanywe kuweko na ubia kati ya wawekezaji wa nje na wa ndani, ili mgeni akija mwenyeji apone, ili wote wa Tanzania na watu wa nje waone kwamba tumefaidika na uwekezaji huo. Hilo nadhani ni hicho kitu kipenda kusema kwa Kiswahili, na nina imani kwamba Watanzania watatambua kwamba sisi tunaamini kwamba wawekezaji wa nje wana faida kwa taifa letu. Asanteni sana.
Asante.
Lakini niseme ambacho kwa moyoni mwangu ni kwamba wanawake mara nyingi sana sana wao wanasema tunaweza kuliko hata wanaume. Lakini cha pili, mwanamke ajikopa anarudisha.
Anarudisha, ni kweli.
Kwa hivyo ni sifa mbili hizo ambazo naziona ni muhimu sana kwa wakina mama wa Tanzania. Kusema ujasiri wa kusema naweza, huo mnao.
Naweza.
Ijapo watu wengine wanadhani wanawake ni woga na nini, sio kweli. Ukija kwenye hali halisi, wanawake wana ujasiri mkubwa sana sana wa kujituma na kusema kwamba ninaweza.
Ndivyo tunavyofahamu.
Yeah. Na nasikia wanawake ambao wanakopa karibu 90% na wanarudisha. Na ukifuatia wale ambao hawakurudisha utakuta sio kwa sababu, sio shida, sio ni kuna tatizo limetokea la kibinadamu ambalo hawezi kuzuia. Kwa hiyo nawapa hongera sana. Asante sana, asante sana, asante, asante sana, asante. Kamwe msikubali mtu awaambie hamwezi.
Tunaweza.
Ndio.
Hasa tukiwezeshwa ndio tunaweza zaidi. Tukiwezeshwa tunaweza zaidi. Pride imeniwezesha, nimeweza zaidi.
Nadhani mtu ambaye anamwambia mwenzake huwezi, ile ni tusi.
Basi kwa maneno hiyo,
Ni tusi, huwezi wewe, ni tusi kubwa sana. Una uwezo. Maana kama ni kwamba kama kweli wewe ni mtazamo mwenzangu na unaona siwezi, basi niwezeshe. Yeah.
kwa hiyo kwa maneno mengine, mwenyekiti mtendaji wa IPP, hata wale viongozi ambao wanasema kuna vitu fulani wa Tanzania hamwezi, ni kama vile wanatutukana kwa namna moja ama nyingine.
Mimi sisemi juu ya viongozi. Nasema mtu yoyote. Mtu yoyote anasema huwezi kufanya hili, huwezi kufanya hili, nadhani amekutukana. Ndio.
Nakushukuru sana mwenyekiti, nakushukuru, naomba nikuruhusu.
Asante sana. Asante sana. Mbarikiwe sana mama. Asante sana. Asante sana. Wewe mwana.
Na mara baada ya ufunguzi huo rasmi na mgeni rasmi kutembelea baadhi ya mabanda, tulipata fursa ya kutembelea baadhi ya mabanda haswa ya pande wa wazao wa Tanzania. Mmoja wa washiriki kutoka Tanzania ni banda la EPZA, na mbele yangu hapa ninaye mkurugenzi mkuu wa EPZA Dr. Adelhelm Meru. Dr. Meru, hebu tueleze kidogo tu kwanza, kuwakumbusha Tanzania EPZA nini na mmeshiriki maonyesho yao kuja kufanya nini?
EPZA ni mamlaka inayoshughulika na kuhamasisha uwekezaji katika maeneo maalum. Na leo hii tuko hapa kuja kushiriki katika maonyesho haya mazuri kabisa yanayoshirikisha wenzetu kutoka Uturuki na Watanzania kwa sababu moja muhimu. Kwanza kabisa ni kuonyesha kwamba Watanzania nao tunaweza. Tunaweza kwa maana kwamba kuna wenzetu kutoka Uturuki wameleta vifaa vyao, lakini hata sisi Watanzania tukatoka kifua mbele na kuonyesha vifaa vyetu kwamba hata Watanzania tunaweza kuzalisha bidhaa zenye ubora, bidhaa zinazokubalika kimataifa, na hivyo kuweza kuinua uchumi wetu kupitia namna ya kufanya biashara pamoja na uwekezaji.
Ukiangalia umepita pita kidogo kwa bidhaa za Waturuki na wewe unasimamia EPZA, ukiangalia ile miradi ya EPZA kuna ambayo inafikia viwango angalau vya kuwakaribia Waturuki, ama bado sisi tuna safari ndefu au tunalingana kabisa, tunaenda sambamba?
Moja kabisa ambalo nimeweza kujifunza kutoka kwa wenzetu wafanyabiashara wa Uturuki ni ubora wa bidhaa. Ukipita katika bidhaa zote unazoziona vimetengenezwa kwa viwango vya juu, viwango vya kimataifa, viwango ambavyo vinaweza kuuza mahala popote pale duniani. Watanzania nimefurahishwa na kitu kimoja, kwamba kumbe na sisi si wabaya, ni kiasi cha kujiamini tu. Nimepita kwenye mabanda ya Watanzania nikaona kwamba viwango vinavyotolewa na Watanzania kwa sasa vinaelekea mahala pazuri sana. Ubora ambao nimeuona kwa vifaa vya Watanzania kwa sasa ni mzuri, ambao sina shaka ukienda katika nchi yote unaweza kukubaliwa. Lakini labda kitu kimoja tu ambacho kinatutatiza Watanzania ni wingi wa bidhaa kwa wakati mmoja. Akitokea sasa hivi mfanyabiashara mmoja mkubwa akasema, nataka uniletee mashati au mabatiki au kanga au vitenge ambavyo nimeviona hapa kwenye banda lako, nataka pieces 10,000 kila mwezi uniletee. Hapo ndio huwa tunapata utata. Kwa hivyo ndio maana mara nyingi mimi napenda kuhamasisha Watanzania wenzangu kwamba tujitahidi kujiunga katika vikundi. Ubora wetu si mbaya sana, ni mzuri tu, lakini tatizo la wingi wa bidhaa za kupeleka ndio huwa linatutatiza. Lakini tukichajiunga pamoja, umoja kila mara ni nguvu, tutaweza tu kufikia viwango vya wenzetu kwa idadi na kwa ubora. Nataka kuongezea neno.
Na
Nimewaona hawa wenzetu kutoka Uturuki, bidhaa zao ni nzuri. Lakini pia nilikuwa na ujumbe mmoja ambao nimewaambia wakati wa hotuba kwamba pamoja na kuja kufanya biashara na Tanzania, lakini Uturuki ni nchi moja kati ya nchi kubwa kwa uchumi duniani. Uturuki kwa sasa ni nchi ya 5 kwa uchumi mkubwa katika Ulaya na ni nchi ya 16 kwa uchumi mkubwa duniani. Kwa hivyo hii si nchi ndogo ya kubeza. Kwa hivyo lililo muhimu ni kwamba pamoja na kuja katika maonyesho haya kuonyesha bidhaa mbalimbali kama tulivyoziona, ni bora sasa kwenda hatua moja mbele, ambayo kwanza ni kuingia ubia na Watanzania, lakini pili ni kuenda katika uzalishaji hapa hapa nchini. Sisi kama EPZA yetu na maeneo maalum ya uwekezaji, na nimewaambia kwamba tuko tayari kutoa eneo kubwa, tuanzishe hata eneo la ushirikiano kati ya Watanzania na Waturuki, ili kusudi hawa walioleta bidhaa zao hapa katika siku za usoni waweze kuzizalisha hapa hapa. Tutawapatia eneo, tutawapatia vivutio ili kusudi tuwavutie kuja kuwekeza hapa. Na kwa kufanya hivyo Watanzania tutapata faida mara nyingi tu, kwa sababu licha kununua bidhaa zao ambazo ni bora, lakini pia tutapata fursa ya kupata ajira Kutokana na viwanda tutapata fursa ya kuleta teknolojia yao katika nchi yetu iweze kutusaidia katika mambo mengine katika nchi yetu, lakini pia kwa kuwa Mungu atupa rasilimali kubwa mbalimbali katika nchi yetu, itakuwa ni fursa nzuri ya kuongeza thamani kuliko kuwa kila mara tunauza nje bidhaa ambazo bado ni ghafi.
Kwenye kipindi hiki maalum cha maonyesho ya INGETREX hapa Diamond Jubilee, kama mlivyomsikia mwanzo mgeni rasmi, pia nilipata bahati ya kuzungumza naye mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP na mwenyekiti wa Tanzania Private Sector Foundation. Mheshimiwa Mengi, umetembelea haya maonyesho. Mwanzo tumesha kusikia ukizungumza, unaonaje kitu ulichokiona?
Mimi nimefurahi sana sana, na kwa njia moja ama nyingine ningesema pia nimeshtuka kwa sababu kwa vitu nilivyoona hapa. Kwa miaka mingi nilikuwa nadhani kwamba Uturuki hakuna vitu vya aina hii kwa ubora, si kwa ubora. Sasa vitu kama mashine ambazo nimeuliza bei zake mimi, mashine za kutengeneza matofali, mashine za kutengeneza soda, mashine za kutengeneza vitu mbalimbali. Hizo mashine nikiziangalia na zile ambazo nimeshaziona mahali pengine, hizi hapa ni bora sana sana. Lakini cha kufurahisha pia ni kwamba bei zake ni nzuri, nafuu. Kwa hivyo kuona bidhaa kama hizi ambazo ni bora kiasi hicho na bei nafuu kiasi hicho, mimi sikuwa natarajia kuona katika maonyesho ya Uturuki. Mahali pa kujifunzia sio Tanzania kwamba unaweza kutengeneza kitu bora na ukiuze kwa bei nafuu. Na nadhani labda fikra zao ni sahihi wakati wa kutengeneza kitu. Sisi wakati mwingine tunadhani ubora ni lazima ulipie gharama kubwa sana, ulipie gharama kubwa au bei kubwa, lakini ubora wa vitu vyao unakwenda na bei nafuu, na jambo la kujivunia sana.
Sasa la mwisho, kama ratiba yako haijakubana mno, wazao walikuwa wanatamani upite, lakini kama imekubana it's fine kidogo.
Labda nione tu kwa dakika moja, lakini sije kaone kwamba.
Yes, asante sana, asante sana. Kwenye maonyesho haya ya INGETREX ya Waturuki hapa uwanja wa Diamond, vitu vya Kitanzania pia kuna vitu vizuri mnaweza mkaona. Hebu tazameni picha kama hizi nzuri, nyumbani kunapendeza, mapambo kama haya mazuri ya kina mama. Angalieni vitu vizuri namna hivi vinavyoonekana. Mapambo kama hayo ya kina mama, na wakina mama wanachangamka kabisa. Yaani na maana kwamba ukija hata kama wewe sio mtu wa hela nyingi ya kununua vitu vikubwa, vidogo vidogo huwezi kushindwa. Hebu tazameni nguo kama hizi. Hebu mwangalieni mama huyo alivyo. Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Venture Manase.
Yaani unajua kulengeshea kupendeza. Hebu angalieni jamani. Nyinyi wakina baba mnaoangalia nyumbani, hutaki mke wako apendeze hivi? Kama unataka mke wako apendeze hivi, njoo Diamond. Maonyesho ndio kwanza leo yameanza. Kesho na nafasi, na siku ya mwisho kabisa ni Jumatano. Ndio aise, kusema kweli. Na sio siri, unajua, hebu ngoja nikuulize kidogo. Venture, umeolewa eh?
Nimeolewa sana.
Na mume wako anakupenda?
Na ananipenda zaidi kwa sababu anajua ni mwanamke ambaye ana juhudi.
Sasa amini usiamini, jamani, wale wakina mama wengine ambao mnajivaliaga tu kwa sababu mnajua tulishapendana tangu zamani, badilikeni. Ukipendeza mume anazidi kukupenda zaidi na zaidi. Ndio maana mume wake Venture kila siku anawahi sana nyumbani, sio anawahi sana nyumbani.
Sana sana kabisa.
Huwezi kukaa baa kama mke wako anapendeza namna hiyo, unakaa baa kufanya nini wewe?
Ni kweli kabisa. Yaani mwanamke ukitaka udumishe ndoa yako, kwanza uwe mwanamke mwenye juhudi, pili uwe mwanamke unayejipenda, msafi, uwe mchangamfu. Kwa kweli ndoa yako itadumu milele. Mume hawezi kwenda mbali.
Usimalizie zaidi. Wale wakina mama mnaotaka kudumisha ndoa kwa kupendezea, pia Diamond ni sehemu ya kuja. Ulizia banda la Venture. Kwenye maonyesho haya ya INGETREX nimepita kwenye banda limeandikwa Jamii Media Company Limited, na pale pembeni naona bango limeandikwa Jamii Forums, na watendaji watanitambulisha majina.
Mimi naitwa Maxence Melo, ni mkurugenzi mtendaji wa Jamii Media.
Mimi naitwa Mike Mushi, ni meneja ya masoko na mahusiano ya kibiashara.
Labda tueleze kidogo hii Jamii Media ni nini na shughuli zenu ni nini na kipi ambacho watu wakija hapa ndani wategemee kuona.
Jamii Media ni kampuni ambayo inasimamia huduma za kimtandao kwa mtandao wa Jamii Forums na Fikra Pevu.
Mitandao hii miwili ina tofauti kidogo, kwamba kuna mtandao unaitwa Jamii Forums, unafahamika kwa wengi. Ni mtandao kwa ajili ya maoni ya wananchi, tunasema user generated content website. Lakini Fikra Pevu ni mtandao ambao una habari za kiuandishi zaidi, kwamba tumeajiri waandishi wa habari kutoka mikoa tofauti nchini ambao watakuwa wanaandika habari katika mtandao huo, japo zimeanza chache na watu wameanza kuziona, lakini karibuni wataona habari zikiwa zinatiririka kwa wingi kutoka mikoa tofauti. Kwa hiyo tunajaribu kuwa na journalist content na content ambayo inatokana na wananchi wenyewe. Kwa hiyo sisi watakachokikuta kwenye banda letu ni ufafanuzi wa jinsi tunavyoendesha huduma zetu, jinsi mtu anavyoweza kunufaika na kujitangaza kupitia mtandao wetu wa Jamii Forums na Fikra Pevu yenyewe, na aidha wale ambao wana maswali machache au mengi kuhusiana na mitandao yenyewe tuweze kuwaelewesha inavyofanya kazi. Pale wanapopata ugumu wowote tujaribu kuwaelewesha jinsi ya kuweza kurahisisha. Na bahati nzuri tumeweza kupata hata wengine ni wanufaika wa Jamii Forums, lakini walikuwa wanatamani baadhi ya vitu kuvielewa na jinsi ya kuvifanya kwa ubora zaidi, tumewaelewesha. Kwa wajasiriamali tumeweza kuonyesha jukwaa ambalo ni mahususi kwa ajili yao, wameweza kuona jinsi ambavyo wanaweza kujitangaza, na wengine bahati nzuri wamejisajili hapa hapa na wamekuwa wanachama wetu.
Tukija kwako Mike Mushi, labda tueleze kidogo, mtu akijitangaza kwenye Jamii Forums ategemee kupata faida gani haswa? Kwa sababu mitandao iko mingi, blogs ziko nyingi, online media ziko nyingi. Why Jamii Forums?
Ni kwa sababu moja kubwa kwamba mtandao wetu unaendeshwa na wananchi wenyewe. Wananchi ndio wachangiaji wakubwa wa habari ambazo ziko kwenye ile mtandao. Hii ina maana kuwa wananchi wameshirikishwa kwenye kutengeneza habari. Lakini tukiachana na hiyo, ndio mtandao mkubwa nchi nzima sasa hivi. Tunafikia zaidi ya watu milioni 1 kila mwezi ambao wanaingia wanaangalia ule mtandao. Zaidi ya watu milioni 1 kila mwezi ambao wanaingia kuangalia habari kwenye ule mtandao. Unapotangaza na sisi tayari una soko la watu milioni 1 wa kila aina wa kuweza kuona biashara zako. Na zaidi ya hiyo yote, una uwezo wa kuwasiliana ukapata mrejesho wa huduma zako, wa biashara zako kutoka kwa watu. Watu watakwambia wanataka nini. Na hicho ni kitu muhimu kabisa kwenye biashara. Kwa hiyo pamoja na kuwa mtandao mkubwa, pia ni mtandao ambao unaweza kukupa mrejesho wa biashara zako, watu wanaona nini. Hiyo ndio iwe sababu kubwa ya kutangaza pale kwamba ni mtandao wa watu.
Moja ya sifa kubwa za Waturuki ni quality. Hapa mnaweza mkaona nyuma mapazia mazuri sana, watu wanaangalia, kuna mhusika atanitambulisha jina. What's your name?
My name is Ayhan Denizci. I'm from Turkey.
Okay, I handed Denzik.
Yes.
What have you brought here?
I have brought all kinds of textile items. I have brought the curtain fabrics and towels and beautiful items for Tanzanian people.
For instance, if I ask you, how much is the cheapest towel and the cheapest curtain?
Cheapest towel is in Tanzania shilling is about 20,000. The cheapest curtain is about 15,000 Tanzanian shilling.
Haya jamani, mambo mazuri sana. Hapa kuna mataulo mazuri kabisa, unalipia shilingi 2000 tu unaondoka na taulo safi kabisa. Na 15,000 unapata pazia nzuri kabisa. Hebu tazameni vitu vizuri vya namna hii, kusema kweli wa Tanzania ni kuja tu hapa Diamond na kuvipata na kuondoka navyo. Twende sasa hivi tunaenda. SIDO nayo imeshiriki, imeleta wajasiriamali wake humu ndani. Kuna ofisa atanitambulisha jina.
Jina langu naitwa Christopher Mwakyusa.
Christopher Mwakyusa, hebu tuambie kidogo SIDO mmetuletea nini kwenye maonyesho haya ya INGETREX?
Katika haya maonyesho sisi tumekuja na wajasiriamali ambao wapo wajasiriamali ambao wanatengeneza sabuni, wako wajasiriamali wa viungo, wako wajasiriamali wa nguo na wapo wajasiriamali wengine ambao wanatengeneza lotion. Tumekuja nao hapa.
Hebu basi tazameni kidogo hizi bidhaa za SIDO. Do. Kaka, kwa jinsi tunavyoziangalia bidhaa zenu, mtashindana na za Waturuki kweli hizi tunavyoziona?
Tunaweza kabisa, tunaweza kabisa kushindana kabisa na inawezekana.
Jina unaitwa nani?
Jina ninaitwa Obedi Celestini Msiba kutoka katika kampuni ya Efa Product Solution ambayo iko chini ya SIDO.
Watu wanajitokeza kwa wingi hapa Diamond Jubilee. Jana kama mliweza kuona makapeti yalikuwa mlima, leo yanapungua. Wale ambao hamtakuja by kesho, sijui kama kesho kutwa mtakuta kitu, kwa sababu hapa sio masiara. Mama unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Gambish.
Mama Gambi, hebu tuambie kidogo, nimekuona unashangilia makapeti. Kitu gani ambacho umekufurahia hapa ndani kwenye maonyesho haya?
Makapeti ni mazuri kwa sababu yana material nzuri, hata ukiangalia kweli yanaweza kwa mazingira yetu yanaweza kuwa yakapata vumbi, lakini yatasafishika kwa urahisi.
Inakuwa rahisi, alafu pia yako laini, kweli yanavutia.
Na bei zake labda zikoje?
Bei ni nzuri kwa sababu juzi mimi nimenunua moja huko katika maduka mbalimbali hapo Kariakoo, nikapata saizi ambayo nimenunua leo nilipata kwa shilingi 50,000, leo hapa nimenunua kwa shilingi 20,000. Bei ni nzuri.
Haya jamani, makape tunaambiwa mpaka 20,000, yale ambayo mjini mnauziwa 50, yale ambayo mnauziwa laki hapa yanauzwa 50, yale mnauziwa 10 hapa yanauzwa shilingi 2,000 2,000. Na kusema kweli makapeti haya du, yani kuna kapeti ukiegemea, ukilinunua watoto wanaweza wakashangaa baba amelala sebleni chini, kwa sababu yani laini kama pamba, yani mpaka unaona raha kukaa nyumbani kwako. Na kuna baadhi ya nyumba kusema kweli, sisi wa baba hata mama, pendezesha nyumba, njooni hapa damu, nunua carpet kama hii na kaa ndani kwako. Utashangaa baba ambaye anashinda baa kila siku, mara haendi tena baa, baba anakaa sebleni, tena sio kwenye kocha, anakaa chini kwenye carpet. Na carpet kama hili kusema kweli ukilikalia na kama umechoka choka jinsi nilivyochoka mimi, unapiga usingizi hapo hapo. Kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha maonyesho ya INGETREX kwa siku hii ya leo. Leo ndio siku ya kwanza ya ufunguzi wa maonyesho haya. Mmeweza kumshuhudia mgeni wetu rasmi, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Mzee Reginald Mengi, na mmeweza kumsikia amezungumza nini cha muhimu kuhusiana na Watanzania kujikita katika biashara ya kimataifa. Lakini kizuri pia maonyesho yanaendelea kesho na kesho kutwa. Leo wale ambao hamjaweza kuja leo, kesho bwana mjihimu mapema. Mkishindwa kesho, basi kesho kutwa ndio mwisho. Baada ya kesho kutwa basi tena vitu vizuri hivi mtavikosa. Kwa kuhitaji kutuona tupigie simu 0784 270 403. Pascal Mayalla, asanteni na tukutane kesho.